Rais, mambo vipi?
Safi, mambo vipi ndugu yangu?
Wema.
Bwana, mimi namshukuru Mungu mzima wa afya. Naona siku ya leo siku ya Jumanne tuna neema ya mvua. Tunamshukuru Mungu kwa Tanzania.
Naona wenzako goli 7.6.
Kwa mimi nacheka, sio kucheka kwa dharau hakuna. Unaweza kupata goli 7 lakini zikawa hazina maana. Yaani unaweza kupata goli nyingi lakini zikawa hazina maana. Sawa eh? Alafu unaweza kupata goli chache zikawa zina maana na mifumo endelevu siku za baadaye. Kwa hiyo magoli hayo 7 hayana msingi wala maana ndani yake.
Ila wameweka juu pale magoli kwenye ligi.
Sio tatizo. Sawa. Niliwahi kukwambia nyumba ya kwako ukimpangisha mpangaji sio kusema yeye ndo anamiliki hati ya nyumba, hakuna. Hati ya nyumba tunazo wenyewe. Kwa hiyo sisi hatuna pressure. Mwache akae pale anapotaka kukaa. Kikubwa na tunachomomba Mungu atuweke siku za kuishi kwa muda mrefu, muje kuangalia soka endelevu, soka wanaojua kucheza mpira ni kina nani.
Chota Chama assist 4 goli 1. Watu walisema mzee.
Yule bwana walimsema mzee. Kwanza la kwanza, mara nyingi wale wenzetu wanaitwa madunduka. Unajua maana ya dunduka ni nazi ambaye isiyokuwa na kitu ndani. Nazi ambaye bonge la nazi lakini ndani hamna kitu. Ndio maana madunduka. Kwa hiyo sisi wao kama wao kusema Chama ni mzee ni haki yao. Sawa eh? Kutokana walikuwa hawana pesa ya kumlipa Chama. Chama wanataka mzigo, wao mzigo wao wa kuungaunga. Sasa maisha ya kuungaunga sasa hivi hayapo. Sawa eh? Maisha ya kupangisha paka choo cha kukojoa mwenyewe sasa hivi hayapo hayo mambo. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi kanuni na taratibu kuangalia watu, je, mtu anapata mahitaji gani? Mtu anapofanya kazi tarajiwa apate mshahara, maisha yake aendeshe. Haiwezi kufanya kazi mshahara akala mtu mwingine. Sawa. Chama wamuita mzee kwa mawazo yao, kwa akili zao, kwa taratibu zao, kwa kanuni zao ambazo zilikuwa zimewaongoza. Na sio wao. Bali naweza akasema labda sijui niseme sijui uongozi, sijui vipi. Kana uongozi ndio wanaojua huyu yuko vipi, huyu yuko vipi. Sawa. Wao kama wao wamesema mzee sawa, lakini Chama sio mzee. Si umeona? Chama sijui kukimbia. Chama sijui kukimbia. Chama sijui kukimbia. Je, mmeonaje? Mita 100 ujue Chama kakimbia. Sawa eh. Artisti ngapi? 4. Kule zilikuwa zinatoka hizo.
Au kukutana timu bora.
Ngoja kule kwa zinatoka mandu mwandishi. Kule hazitoki kutokana kule hawajui mpira. Sawa. Ya da Yanga Africa nishai kuambia kile ni chuo. Sawa eh? Kile ni chuo cha mpira kwa Tanzania, kile chuo cha mpira. Sawa. Kuna timu gani utaniambia? Makolo, Azam, Singida, Mbeya Kwanza, Mbeya, yani hao wote unawataja ni wa kawaida tu. Ukitaka mpira mzuri, ukitaka kufahamu mpira njoo Yanga Africa.
Kumbe kwa Kagoma kweli bana, mkome peleke ofa. Hizi zimekuja kujulikana.
Hayo maneno.
Amepeleka ofa kwa Kagoma, kiongozi mmoja wa Yanga, kiongozi wa juu sana. Akatwiti kusema mwachie Kagoma aendelee kucheza, maana yake ni hazina ya taifa.
Nasemaje? Mimi kitu kwanza nisichokuwa na uhakika nacho siwezi kukuthibitisha kuwa hichi kweli kiongozi alifanya 1 2 3. Hiyo mimi kwangu no comment. Sawa. Ila mimi nasema turudi kwa Chama.
Kwa Kagoma kwanza. Kagoma imejulikana bana, kumbe alisaini huko akasaini na huku.
Hayo ni maneno tu.
Sio maneno, kiongozi mkubwa wa Young Africans katwiti kasema hivi.
Ehe. Sawa, yule unajua wanasemaga siku zote ukitaka kumuua nyani lazima kwanza ujue staili gani ya kumfuata. Kwa hiyo wale wanatikiswa tikiswa tu ili mradi waje kwenye 18 waonekane kuna 1 2 3, mambo yalikuwa hivi.
Hivi kwa mfano pale Kagoma ndo amesajiliwa, angecheza kweli mbele ya Mkude? Aucho.
Kagoma kwanza, Kagoma mimi naamini pale kwetu asingepata nafasi ya kucheza. Tokana sisi unajua tunachukua viwango kwa ajili ya malengo. Sawa eh? Tunachukua mchezaji kwa ajili ya malengo fulani. Hatuchukui mradi tu tumechukua. Sawa. Ndio maana hata Dube kulikuwa na mtu ambaye tulikuwa tunamtaka ujue. Sawa. Wale wakang'atuka wakampeleka mbele. Tukaona basi sio mbaya, mmemtoa huyu tunambakisha huyu. Sawa eh? Na ndio maana leo muone mtoto yule akakatakata viuno anavolia. Analia peke yake, anajulikana. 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 Anajulikana ndugu maandishi, sila inaonekana. Sawa. Chali karudi nyumbani. Zile laana. Zile laana zinamtafuna. Huwezi kumdharau baba yako aliyokuzaa. Nasemaje? Sio yeye tu. Sawa. Yale zile laana za wazazi wake.
Sawa, atakiwa akae aje kuomba radhi huku. Sawa, akiomba radhi, mbona wa kawaida watu watamruhusu, watamgea baraka zako. Huwezi kuondoka sehemu pasipokuwa na baraka ya mzee, hata kama unaenda kutafuta maisha huwezi kufanikiwa. Sawa, aga wazee wako, jamani, wazee wangu mimi naenda kutafuta maisha, naombeni baraka zenu. Mimi naamini kama utafeli labda ni mipango tu ya Mungu, lakini kwa kufanikiwa katika 100%. Sasa yule ameondoka kwa mbwembwe, jeuri, kashfa, sijui nini, maana kula ugali na ndimu. Wewe tangu lini ukasikia mtu akula ugali na sukari? Eh? Wapi umeona mtu akula ugali na sukari? Kwa zile ni kashfa.
Alikuwa anafanya diet.
Zile ni kashfa. Na waliomponza ni wale madunduka pande wa pili.
Anasema pale ni kama daraja tu. Dirisha dogo anavuta.
Na aende. Sisi kipigo kitakuwa kipo pale pale, iwe dirisha dogo iwe dirisha kubwa. Akisogea, yani sasa tuna kanuni. Akisogea tu au tunamtaka, yani hata mkitupangia kesho. Sawa. Akisogea tu kipigo.
Muogope Mkwala.
Yaani sisi kwa jina lenyewe si umeona magoli mangapi kakosa? Eh? Yeye na mpira anaanza kuzidi yeye kabla ya mpira, mpira unakuja nyuma yake. Sasa sisi tuogopa Mkwala. Mkwala wa kawaida yule kubiduka biduka masoti sijui manini. Kwa kawaida tu yule. Sawa. Sisi hatuchukui mchezaji kwa mbwembwe, tunachukua mchezaji kwa vitendo. Yeah, wakae wakijua Yanga Afrika ni timu kubwa. Yanga Afrika ipo kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa, kwa ajili ya kuchukua kombe kuingiza katika nchi yetu ya Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan anatoa pesa, sio pesa zile anazitoa kwa ajili ya watu kwenda kuchezea, sawa, au kwenda kunywa juisi, sawa. Yule pesa anazitoa kwa ajili ya mafanikio ya vilabu vyote, kuanzia Simba na vilabu vidogo vidogo. Simba pamoja na Yanga Afrika. Yanga Afrika ni timu kubwa, ni klabu kubwa. Ndio lazima wakae kwa ajili ya kuchezea, kutumia nini pesa zile. Sasa zinavyotoka pesa, alafu nyinyi wachezaji au viongozi hamzifanyii kazi, matarajio ni nini? Sasa hivi timu iliyobaki hiyo ni moja.
Moja
Ya pili mwanangu, tia maji, tia maji, dema dema hii kama maji ya mvua ya masika vile. Utanambia nasemaje? Mzunguko wa kwanza majibu utakuja kunifuata, utanifuata pale ofisini kwangu. Sawa? Lazima yule bwana, lazima watu wamkanyagia arudi nyumbani.
Kwa hiyo bakia nyinyi.
Hamna timu mule babu. Kuna timu gani mle? Kuna timu ya kucheza shirikisho? Shirikisho kuna nasemaje?
Kuna MVP wa Coast mule. Kapiga goli la kidevu.
Shirikisho kuna majembe. Shirikisho sio kusema eti watu waliochoka wamechoka kabisa. Watu waliofeli mitihani wanataka jinsi gani vya kufaulu warudi kwenye level zao. Watu wote wanapambania kurudi kwenye asset zao. Unafikiri watamwacha yule na wale kina Mkwala? Mchezaji Mkwala lazima wamfumue, sawa? Lazima wamfumue. Kwa hiyo naamini timu iliyobaki sasa hivi tukae kama Waafrika, kama Watanzania kuiombea Yanga Afrika. Hawa ndugu zetu na mimi ndugu, hamna mtu siku zote anamwombea mazuri mbaya mwenzio hata siku moja. Na mimi siwezi.
Wao muombeani dua.
Hamna dua hilo alipo. Hamna, mimi sakataa. Yaani mimi nakataa kabisa. Yaani mimi siwezi kumwombea mtu ambaye mimi ananizuru. Hata siku hii moja. Nitamwombea vipi mtu ananizuru? Wewe unaweza kumwombea daktari anataka kukupa sumu daktari. Unajua kabisa yule daktari atakunichoma sindano ya sumu. Alafu mwambie wewe daktari, Mungu akupe maisha marefu, unaweza kufanya kitu kama hicho? Basi ni ngumu.
Na